Naam, karibu, tuko katika Longa Longa hivi sasa. Nuhu Zuberi Bakari Al-Ustadh Pasua na nyama mbadala Munene Nyaga. Wananchi wameweza kunawashukuru sana, maanake kila mtu anajaribu kadri ya uwezo wake kutoa maelezo ya neno unyanya na unyanyapaa. Nitakwenda moja kwa moja kwako.
Ndio.
Unyanya.
Unyanya.
Maelezo yake.
Unyanya, unajua Rashidi, watu wengi wanafahamu kama mtu akikwambia wacha unyanya, amekuambia labda kama wacha tabia za uzee uzee hivi, lakini kwa mazingira ya wajuza. Unyanya ina maana tatu ya kueleweka. Maana ya kwanza ni hali ya mtu kutokuwa msafi ama eneo kuwa chafu. Kwa hivyo ukiwa na kutuzi ama unanuka makwapa kwa mfano, ambayo ndio inaitwa kutuzi au kikwapa, basi ndio mtu atakwambia huyu bwana ana unyanya, kwa maana kwamba wewe kawaida yako huwi msafi, unajiacha mchafu kila wakati. Maana ya pili ya unyanya ni kwamba wewe ukiwa kazi yako una mikogo, unajikweza tu, una mabezo na dharau, basi ule ni unyanya.
Umejiweka pale, wengine
Wengine wanaweka huku chini. Alafu maana ya mwisho sasa ndio hiyo ya unyanya, watu wengi wanaofahamu, hali ya kufanya mambo kama mtu mzima mkongwe, kama anavyofanya ajuza. Ule ubibi, ule uwajuza ndio sasa unyanya. Lakini jina lingine ni unyarafu. Tabia hiyo hiyo ya unyanya ya uchafu ndio huo unyarafu.
Unyanyapaa Munene.
Huo unyanya wa pili alioutaja pale unapojiweka juu ni kitendo cha kumfedhehesha mtu kwa sababu ya hali yake, na nitatoa mifano. Kwanza kabisa tunaelewa kwamba watu walikuwa wanasema, mimi nikikaa hapa na watu ambao wameambukizwa virusi vya ukimwi ili waniambukize mimi, kwanza hebu songeni. Kwa hivyo kwa Kiingereza unasikia stigmatize mtu. Unaweza ukafanya hivyo kwa sababu wewe ni yatima, unaweza ukafanya hivyo kwa sababu wewe ni mwanamke. Mtu akaja akasema kwenye haya maoni yote yametolewa, wewe unatuambia hivi mwanamke wajua nini? Tatu, waweza pia ukafanyiwa unyanyapaa kutokana na hali yako ya kimaisha. Kwenu unakuja kutuambia mambo ya Ulaya, kwenu mtu wa mwisho alifika darasa la pili, mlifika Ulaya kama mmepelekwa huko na nani? Yaani kila wakati unamshusha mtu hadhi na kumfanya yeye hata kubugudhiwa na wengine kwa sababu ya mabezo ambayo wewe mwenyewe umeyachukua na unawafanya wengine kuyachukulia kwamba ni haki.
Waamini kama ni ukweli.
Ni ukweli.
Pia kitendo cha kumwogopea ama kumwogopea mtu ambaye ni mchafu, ukikuwa mahali mtu ambaye ananuka ukamkimbia, unamfanyia unyanyapaa.
Unyanyapaa. Naam, na tulikwenda barabarani kama anavyofanya Mashirima kuweza kupata maoni kuhusiana na mambo mawili, kwamba wakati mwingine umependa mtu mpaka unapenda kupitiliza. Ukiambiwa hai wasema hey, usikizi wala uambiliki. Na pia kuna wakati mwingine ima darasani, kwenye mashindano, kila unapojitahidi lakini unakuwa kwanza kuanzia kule nyuma. Tuweze kusikiza wananchi walisemaje.
Kitendo cha mtu kushikwa na wazimu wa mapenzi kinaitwaje?
Bwege wa mapenzi.
Hiyo sijui my friend bwana.
Punjabi.
Sasa hiyo ni mapenzi mabaya mno.
Si unaita wazimu tu.
Pengine watu wengi wanaita wazimu wa mapenzi ama amelewa kimapenzi.
Kuvutia, mvutio, mvuto.
Kupagawishwa. Mtu ambaye huwa wa mwisho kwa kila mashindano, yaitwaje huyo mtu?
Mfuta mkia.
Huyo ni last.
Mtu ya mkia.
Mwisho, mtu wa mwisho.
Leo ni ngumu.
Ni mkia.
Naweza sema we ni zuzu. Mkia.
Mshika mkia.
Ambiliki asemezeke.
Bwana, hulali wala usikii. Unamwambia mtu kwamba silali, kumbe unalala unachelewa. Hati sili, kumbe unakula na kuongeza. Hatari sana.
Mtakubali jamaa mmoja aliyesema kupagawa. Kwa sababu kuna watu, kwanza kabisa kama wewe ni limbukeni wa mapenzi, hujawahi ukafanyiwa kitu, wewe kila saa neno la jina la huyu mtu likitajwa, hukai ushikiki, husemezeki. Pili, pia unaweza kuwa umepatana na mtu ambaye kwako ni huru laini, kama ni msichana mrembo ajabu. Kwa hivyo wewe kila wakati yuaja wasafisha kila kitu kila wakati, yani watu wakikuangalia wanakuona wewe una wazimu, kwani ana nini? Kwa hivyo huko kuchachawa ni kuwa na hali ya matamanio makubwa ya kitu kizuri, na pia yaweza ikaruka mapenzi, kwa sababu mtoto mdogo ukimwahidi kitu kizuri kama siku yake ya kuzaliwa birthday, takununulia baiskeli, huo mtoto kila gari likipita daddy, huko ndiko kuchachawa.
Kuchachawa. Na kuna maana nyingine lakini nitaibana. Kwa sasa mtaniwia radhi, nitaibana, lakini anayetaka kinitumia ujumbe fupi nitamueleza. Twende kweli la pili, bingwa.
Unajua kuna watu ambao kwa kweli ukifanya mtihani au mkafanya mashindano, kuna anayeshinda awe mbele na kuna anayeshinda awe nyuma, kutegemea kwamba umesimama pande gani. Sasa yule ambaye anakuwa wa mwisho kabisa darasani anaitwa Chiro au Pwiro. Chiro Au Pwiro.
au Pwiro.
Kwa Hivyo na si lazima iwe darasani tu.
Amejitahidi kweli, lakini alama zimekuwa chache.
Mmepangwa pale mnakimbia mbio za mita 100 lakini mko watano tu, na wewe umekuwa watano. Hujakuwa mwisho sana lakini umekuwa watano. Yaani kwenye wale wenzio. Kwa maana hiyo bado unaitwa chiro.
Chiro au piro.
Ndio.
Na mtuje katika ile swala unapokwenda katika, ama una gari ama una watu wanaotumia pikipiki, kuwekewa mafuta alafu utakwambia kwamba hii petroli imechanganyika na mafuta ya taa.
Ndio. Sasa kuna vitu viwili kwa kweli. Kama kwa mfano umekwenda kwenye hiyo mfano wa petroli au umekwenda kununua maziwa. Alafu unakuta mtu amechanganya maziwa na maji ama kaweka maji kwenye maziwa. Anachakachua kwa Kiswahili. Kitendo cha kuchujusha uzito wa kitu au nguvu ya kitu ya maji maji ama kitu kioevu, basi ni kuchakachua.
Mchakacho.
Lakini pia kuna kudilute, kama kwa mfano ni tunda ama sharubati, ili isiwe kali sana, basi unachapwarisha.
Umeshapoarisha. Unajua, unanikumbusha tukiwa shule ya upili ilikuwa kwa unachukua juisi yako ya matunda na kunywa kwa sababu hutaki ile usumbuane na watu kukuomba, alafu unakunywa maji baadaye unasema nimeichapwarisha ndani kwa ndani.
Zitakutana huko kwa huko.
Ndani kwa ndani. Lakini sasa hivi Kenya kuna mjadala wa mzito tu sana,
Ndio.
Kweli.
uwezekano wa timu ya taifa Harambee Stars kwamba kuna baadhi ya wachezaji walipanga matokeo ya mechi kati ya Harambee Stars na Nigeria.
Kweli kabisa. Hoja hii kuna siri ambazo, kwa mfano mimi ni mtu ambaye nashabikia timu fulani. Nimekwenda pale nimeambiwa kuna shilingi milioni 200 zinashindaniwa. Nikaenda nikaweka hela zangu nikitarajia kwamba matokeo yatakayotokea kwenye ile mechi ni ya kweli. Kumbe kisirisiri kuna mtu kule akaenda akapanga na wale mabingwa akapewa hela.
Mabingwa
Hiyo siri ya udanganyifu ndio inaitwa utimbakwiri. Hiyo siri ya huo udanganyifu.
na anayejihusisha
Na yule mtu ambaye anajihusisha ni mtimbakwira.
Kwira.
ni Mtimba Kwira.
Hali yenyewe pia kwa maelezo mafupi. Kumbuka ni ukora, ujangili na pia ni makosa makubwa.
Semi kitu nasema sana ikizidi sana huwa ni sana. Kwa hiyo kufikia hapo nataka tuweze kutamatisha kwa leo, lakini tutaweza kuna watu wameweza kuuliza maswali mengi tu ambayo tutaweza kuwajibu baadaye, lakini kwa leo tutaka tuweze kumaliza kitofauti zaidi. Tumeweza kuona gumzo tuliangalia katika News Gang Alhamisi tukizungumza kuhusu matamshi ya viongozi.
Ndio.
Wanarusha cheche za maneno ambazo huenda zikatupeleka mahali pabaya. Tuwape ujumbe kutoka kwa Longa Longa. Zubair Bakari.
Na basi leo tumeandaa shairi kidogo ambalo ni kama beti chache tu, linalosema kwamba hayatufai matusi ili tuwe na amani. Tupunguzeni matusi kila tunapoongea, isitufike mikosi na balaa za dunia, isiwe kwetu rahisi kauli mbaya kutoa, ili tuwe na amani, hayatufai matusi. Viongozi wa siasa, pimeni zenu kauli, kutukana ni kosa katika zenyu shughuli, mnapopanda hamasa kwa kukosa maadili, ili tuwe na amani, hayatufai matusi. Na wasi kwa heshima pasuani na waomba, tupendaneni daima, tuishi kama wajomba. Kenya iwe nchi njema duniani tutatamba, ili tuwe na amani, hayatufai matusi. Hapa nafunga sufa nakamilisha shairi, mlipo na wapa sifa udugu tu kariri, upendo uwe ni dhifa nuhuni na washauri, ili tuwe na amani, hayatufai matusi. Naam, bila shaka hapo ndipo mwisho wa Longa Longa siku ya leo.
Nyama mbadala beti moja mbili.
Saa ngapi?
Mimi labda mnipe dundaing.